Imemalizika na kwa bahati mbaya Tanzania tumeshindwa kupata matokeo.
Ukiangalia rekodi ya Ethiopia na Tanzania, hatukumbuki mara mwisho kuwafunga lini. Yaani huo ni ukweli ambao haupingiki. Kwa hiyo matokeo ya leo litakiwa sisi tuwashangaze Ethiopia kwa kuwafunga, kwa sababu kabla ya mechi ya leo tulishakutana mara 6, tumetoa sare 3, wametufunga mara 3. Kwa hiyo ishaongezeka sare 4, kupoteza 3. Umeona ni mimi mchezo sijauelewa sana kivile namna ambavyo walikuwa wanacheza Tanzania. Ukiangalia ni kama mpira ambao ulikuwa uko slow sana. Sasa sijajua ndio ambavyo wameagizwa, kwa sababu ukiangalia Ethiopia kweli wamekuja kwa ajili ya kutupozesha, lakini ilitakiwa tutumie mbinu ambazo sisi tutachangamsha wale, kwa sababu Ethiopia walikuwa wakifika kwenye goli, kwenye lango lao wanakula zaidi ya dakika 3 dakika 4. Ni plani ni plani ya mchezo jinsi ulivyo, lakini sisi ilitakiwa tungamue kwamba hawa jamaa wamekuja na plani hii, alafu sisi tuangalie tunawapushi vipi, tunacheza mpira wa kasi. Kwa hiyo tulikuwa tumeingia kwenye 18 ambazo kwamba walikuwa wanacheza slow na sisi tukajikuta tumeingia slow kidogo. Mpira umekuja kubadilika baada ya kuingia Mudathir haya. Umeona, kutokana na ameshakaa kwenye benchi, ameshasoma, sijajua kama ndo maagizo alivyokaa au kwa uelewa wake, maana kila mchezaji na uelewa wake.
Hali kitu gani hasa kikubwa ambacho unafikiri imekuwa sababu ya Tanzania kutokupata matokeo siku ya leo?
Kuna baadhi ya wachezaji hawatakiwi kuachwa, yani hatusiwachukulie poa, kwa sababu huwezi, sidhani kama hapo ukiangalia kuna mchezaji ambaye anaweza kumweka benchi Simon Msuva, lakini ni labda ni hali tu makelele makelele, lakini ni mechi ambayo unaona kabisa inamhitaji Msuva. Ushanielewa? Sawa, tunahitaji kwamba kupata mbadala wa Msuva, lakini kipindi wapo, yani wafanye kwamba wale waliokuwa benchi wanaangalia kwamba Msuva anafanya hiki. Umeshanielewa? Huwezi kumwacha Msuva ukaja kuchukua wachezaji tu moja kwa moja kuja kuwapandisha. Umeona? Nakuwa kidogo bado, yani timu ya taifa bado kidogo hatujakaa kwenye sawa.
Nini sasa kifanyike hali kwa namna ambavyo umewatazama wachezaji, the way ambavyo wamecheza, unafikiri kitu gani kifanyike?
Technical bench tulijitathmini kwa sababu hii ni national team. Kila mmoja anaangalia kwa maoni yake, kila mmoja anatazama kwa jicho lake yeye anavyoona. Unaelewa? Kwa hiyo kwa mpira uliochezeka leo sidhani kama kuna mtu atatokea atasema bwana leo tumeupiga mwingi leo sijui nini. Anaweza kataja tu wachezaji wawili watatu ambao kidogo walikuwa wanaonyesha Mudathir haya basi, unaweza kumtaja na nani, Clement Mzize, umeona?
Wachezaji gani ambao Ali amewaona?
Unaweza kumtaja na nani kati hapa na Fei labda. Ndio kidogo ambao walikuwa wanaonyesha uhai na yule beki. Ushaelewa? Lakini ukiangalia namna ambavyo golikipa anaanzisha mashambulizi, sijui naye sijui alikuwa anaanzisha kama vile tumeshinda goli 3. Unajua akipata mpira anaangalia hamuoni wa kumwanzishia. Ni kitu ambacho litakiwa kwamba yeye kama golikipa, maana kuna mafunzo mengine wanafundishwa huko namna ambavyo kwamba wachezaji wakiwa wamekabwa, jinsi ya kuwafungua, jinsi ya kuanzisha mashambulizi, lakini unakuta golikipa anang'ang'ania mpira, haoni nani wa kumwanzishia. Umeona, na technical bench limekaa tu linaangalia hivi, dakika zinazidi kwenda, mwisho wa siku tunatoa sare tena.
Tanzania tuna wachezaji wengi ambao wengine wameitwa, wengine hawakuitwa kwenye timu ya taifa. Unafikiri katika wachezaji ambao hawakupata bahati ya kuitwa ni wachezaji gani waongezwe hapo?
Si kwanza huu sio muda wa kumwacha Msuva, sio muda wa kumwacha Samatta. Yaani ukweli ambao upingiki. Kwa sababu gani? Tunahitaji wachezaji ambao wenye uzoefu. Sijui. Ukitaka kutaja pale wachezaji wenye uzoefu, huwezi kupata wachezaji zaidi ya 6. Utakuja kutaja tu wale wachezaji wenye kwa vilabu. Utamtaja Shabalala, utamtaja labda Mzize, na Mzize bado sio mzoefu wa hivyo, lakini ametoka kwenye timu ambayo ina uzoefu mkubwa na wanacheza na wachezaji ambao wenye weledi mkubwa. Ushanielewa? Lakini sio muda sahihi wa kuacha akina Msuva. Si, bado nakwambia hawa wanatakiwa wajifundishe kipindi akina Msuva wanacheza.
Lakini hali pengine
Ushanielewa?
wakina nani hao?
Si hawa wachezaji ambao waliokuja. Kwani mbadala wa Msuva tunamjua nani? Tunajua kabisa mbadala wa Samatta ni nani? Ushanielewa? Kwa hiyo tunaongelea hivi kwa sababu ni timu yetu sisi wote. Yaani jinsi nitakavyoumia mimi sio kwamba naumia kwa sababu ni timu yetu ya Taifa Stars.
Lakini pengine haufikiri mashabiki mmechangia kwa namna moja ama nyingine timu kutokupata matokeo? Maanake mmefika kwa idadi ndogo sana.
Hapana, wewe mashabiki walikuwa wako wengi. Mashabiki walikuwa wako wengi sana na tumejitokeza kwa namna yake. Kwa sababu gani unajua? Utakapofanya vizuri na mashabiki wanazidi kuja wengi sana. Umeona? Samatta na uwezo mkubwa sana, sio wa kumwacha ndugu yangu. Anacheza timu gani? Ana ofa ngapi?
Lakini mara nyingi mnaonekana mkimkataa.
Hakuna, hakuna ambaye amemkataa Samatta. Mimi nakwambia hakuna.
Mnasema akija huku ajitume.
Uongo, uongo. Watu wanaongea, ujue kuna watu wengine wanaongea kwa chuki, mimi nakwambia.
Mnasema
Chuki.
leo mmekuwa mnamhitaji Samatta Ali.
Hakuna chuki, mimi nakwambia.
Samatta ambaye
Hakuna. Samatta, subiri, Samatta ana ofa nyingi sana nje ya Tanzania.
Chuki mimi nakwambia. Samatta hamna, sio muda wa kumwacha sasa hivi. Ushanielewa? Huyo Samatta sio muda wa kumwacha. Huyo Msuva sio muda wa kumwacha. Wewe nitajie kwenye hiki kikosi mkongwe nani? Kwa sababu kwenye timu zote lazima wapo wakongwe. Mkongwe nani?
Pesa sana.
So, Fei mkongwe ana goli ngapi?
Limao mkavu.
Huyo Samatta unamzungumzia mpaka sasa hivi ndo yupo wapo kwenye amempita magoli mawili Ngasa. Anaongoza kwa magoli national team, hakuna kumpita huyo nani Samatta.
Ali, unataka kusema tuache vijana tuchukue wakongwe sasa?
Sio tuache vijana, vijana natakiwa wajifundishe kipindi wakongwe wapo.
Wenyewe wanasema safari bila kongwe, safari bila wazee haiendi.
Msuva ndani, Samatta ndani. Wewe kijiji bila wazee ndugu yangu na maendeleo tena.
Pengine huioni nafasi ya timu ya taifa kufuzu ila hali wamebakisha mechi kadhaa hapo mbele?
Na mechi bado zipo na nafasi bado tunayo, ila sasa takiwa tufanye maamuzi magumu.
Kama yapi hayo?
Kuleta wale watu ambao wana uzoefu. Wewe unakuja unaleta tena watoto kuja kujaribu ndugu yangu. Unakuja kujaribu kwa Ethiopia. Ukiangalia profile hujawahi kumfunga hata siku moja, unakuja tena unajaribu. Kinachojaribu ya kiwatu mzee.
Lakini kwa namna ambavyo umetazama Ethiopia unafikiri tulikuwa tunawaweza kabisa?
Tulikuwa tunaweza kabisa, wanacheza mpira kama wamefungwa mawe wale.
Sio kwamba wametukosha.
Wale nitakiwa tuwapelekee watu wa kuwafungua kina Msuva muda wote mbio. Alafu unakuja kuwatia kama vile muda asili haya basi. Umeona muda alivyoingia katikati kakichafua. Ushanielewa? Unamtia pale kati anakuwa anasaidiana na yule Fei. Huku pembeni unamtupa Samatta, huku unamtupa Msuva. Ushanielewa? Alafu katikati pale unamsimamisha Mzize. Ushanielewa? Hawa wanatakiwa wapate uzoefu wakiwa na wakongwe. Ushaelewa? Beki tunaye, hatuna shida ya beki. Tuna beki mzuri, umeona kuna huyu Baka, kuna yule mwingine nani? Dickson Job, ushaelewa? Wote ni beki ambao tayari wazuri. Yaani kwenye sisi kushambuliwa hivi beki zinajua inatuliza mpira nini fresh hivyo yani. Lakini kuna wale wachezaji wa Kongo wanatakiwa wawepo. Kwa sababu gani nakwambia hawa hizi timu hizi zingine kabla ya kukutana na sisi wanaangalia mkongwe nani, wanaangalia profile yake, kapita timu gani, kacheza timu gani. Haya hawa waliokuwepo leo na profile gani? Huyo Samatta, kwa sababu huyo Samatta muda mwingine anatakiwa acheze, wale wachezaji wanakuwa wanamhofia kwamba huyu mchezaji mzuri kapita timu nyingi, ana profile kubwa.
Ali,
Ushanielewa? Kwa hiyo wanaangalia amepita Jenki, amepita TP Mazembe, sijui amepita nani, kuna mchezaji ambaye mpaka sasa hivi tunaye ambaye amecheza Ulaya zaidi ya Samatta. Takiwa atenda. Wengine wanaangalia profile ya wachezaji.
nikushukuru sana kaka.